Semaji, mambo vipi?
Bana fresh.
Upo vizuri?
Namshukuru Mungu.
Hayawi hayawi sasa yamekuwa.
Yamekuwa. Mchezo tumesubiri kwa muda mrefu na hatimaye umefika. Unajua ligi inapoanza tu unakuwa unatamani kucheza zile mechi kubwa, na tumeitamani kwa muda mrefu na muda umefika. Tunakwenda kukutana na Azam FC kesho tarehe 24 katika uwanja Benjamin Mkapa. Taarifa fupi tu ni kwamba tumemaliza salama kufanya mazoezi yetu ya mwisho katika uwanja Benjamin Mkapa, uwanja ambao tutakwenda kuchezea mchezo wetu sisi na Azam FC. Vijana wetu wote wapo katika hali nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye ana changamoto ya kiafya ama ana majeraha ya aina yoyote. Yani hakuna mchezaji hata ambaye anajisikia walau vibaya kidogo. Wachezaji wetu wote wapo katika ile 100% fitness ya kiwango cha hali ya juu mno. Mtu kama Yusuf Kagoma ana shauku kubwa kwa sababu mechi ya kwanza hakucheza pale Amani Zanzibar. Mechi hii ana hamu nayo kweli kweli. Najua Kagoma ni mchezaji mkubwa na wachezaji wakubwa huwa wanapenda kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo katikati ya dimba tutakuwa na ngoma kubwa na Kagoma kadogo. Kesho itakuwa ni burudani kubwa Benjamin Mkapa.
Sasa kama Kagoma ana hamu, Nabii Eli Mpanzu vipi?
Ya Mpanzu naye hakuwepo katika mechi ya kwanza, ana shauku kubwa ya kuja kuonesha ubora wake. Kwa hiyo na yeye hamu yake ni kubwa kuja kuonesha uwezo aliokuwa nao katika mechi kubwa, ndipo unaona uwezo wa wachezaji wakubwa.
Sawa, kwa namna ambavyo timu umeiona kuelekea siku hiyo ya kesho, kiujumla wachezaji wote wapo tayari, pengine umemsikia na ulikuwepo wakati asubuhi kwa niaba ya wachezaji Mohamed Hussein akiongea, lakini pia kwa niaba ya technical bench mtaalamu Fadlu Davids akizungumza kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Lakini pia tumalize kwa kuzungumzia mashabiki kwa sababu sisi tupo nyumbani.
Ya wachezaji wote wapo vizuri. Nimethibitisha hilo kutoka kwa nahodha Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, lakini nimethibitisha hilo vile vile kwa kuwaona wenyewe kwa macho. Na ndio maana nikasema mazoezi ya mwisho haya lazima niende nikaone mwenyewe kwa macho, nione kwanza Mwalimu Fadlu ameandaa kitu gani kuelekea mchezo wa kesho, lakini nione vile vile wachezaji wapo katika hali gani. Morali iko ya kiwango cha hali ya juu mno, na kila kitu kwa upande wetu Simba Sports Club kimekamilika ama kinakwenda vizuri kwa 100%. Jambo kuu ambalo tungependa kusisitiza ni kwamba Simba tuko nyumbani katika mchezo huu, na ratiba ya awali mechi hii ilikuwa ichezwe katika uwanja wa KMC, lakini tukaomba kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamiliki wa uwanja, tukaomba kwa bodi ya ligi na vyombo vyote hivyo vikatumia busara kuturuhusu kutumia uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Umeingia ndani, kuna baadhi ya maeneo unaona kabisa viti vimeng'olewa, ukiwa ni mchakato wa kuweka viti vingine vipya. Lakini pamoja na marekebisho hayo yanayofanyika, lakini serikali imeona ipo haja ya kutupa uwanja ili kuwapa nafasi mashabiki wetu kuja kwa wingi uwanjani. Hii ni kutokana na ukweli ya kwamba uwanja KMC ni mdogo, na hivyo wakatupa uwanja mkubwa ili kuaccommodate mashabiki wengi zaidi wa Simba na mashabiki wapenda mpira kwa ujumla. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba, kuwataka na kuwaita mashabiki wa Simba, kila badiliko lililofanyika kwenye mechi hii limefanyika kwa sababu yao wao. Badiliko la uwanja ni kwa sababu ya mashabiki, badiliko la muda wa mechi kutoka saa 10 kwenda saa 1 ni kwa sababu ya mashabiki. Kwa hiyo tumefanya kila kitu kwa ajili yao, na wao wasituangushe, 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 waje uwanja Benjamin Mkapa. Ukiachilia mbali hizo sababu ambazo nimezitaja, lakini hii ni mechi kubwa. Utaangalia kitu gani usipokuja kuangalia mechi kubwa? Lakini hii ni mechi ya kwenda kuamua mustakabali wa mnyama kuelekea mbio zake za ubingwa. Huyu ndo mpinzani mgumu tuliyekuwa naye. Tukifanikiwa kumpasua, tunampasuaje pasina nguvu ya mashabiki? Kwa mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Uwanja utafunguliwa, mageti yatakuwa wazi kuanzia saa 6 mchana. Kwa atakayehitaji kuingia ruksa kuingia, lakini mechi ni saa 1 kamili usiku. Wana Simba, tuje Benjamin Mkapa, tuje tuiunge mkono timu yetu.
Tumalize semaji, umeniletea zawadi za Qatar.
Qatar.
Sijakuletea Qatar.
Kweli kaka,
Nimekuwa mbinafsi, nimetumia mwenyewe tu.
Zote.
Nimeenjoy. Nimekula nchi vibaya mno kaka.
Ile karatasi iliyoandikwa jina lako umerudi nayo?
Nimeondoka naye we, usiache jina ugenini.
Ibandike ile. Kwenye Discover.
Kwenye mechi.
Ibandike ile kaka.
Tayari Simba Sports. Nilikuwa mgeni mwalikwa kaka.
Hatujaongea kaka. Umekuta?
Nilikuwa mgeni mwalikwa.
Umekuta kwenye city kabisa.
Pale, oh, Simba Sports, okay. Your city is here basi.
Umekaa dambua dambua kidogo.
Nimetulia zangu pale mzee. Alafu ulikuwa mstari wa kwanza, mstari wa pili tuko sisi hapa. Mimi na Madam Zubeda CEO tumetulia namna hii. Ilikuwa unyama vibaya mno kaka.
Kaka, unaona watu wako wakafu hivi.
Nilivyomaliza pale nikaingia kula nchi sasa. Dubai, yani Qatar tam.
Mitaani.
Nitarudi tena. Ngoja kibunda.
Kaka. Kila la heri.
Asante sana.